Kwa swali lako kuhusu joto kali ambalo limekuwepo hasa katika maeneo haya ya pwani ya kaskazini kwa muda wa siku 3, kwa maana ya kuanzia tarehe 9, 10 na 11. Vipimo vya hali ya hewa vimeonyesha kwamba kiasi cha joto ambacho tumepima katika muda wa siku hizo tatu kwa maeneo ya Dar es Salaam, tarehe 9 tulipata nyuzi joto 33.3, tarehe 10 pia ilikuwa 33.3 na tarehe 11 ambayo ni jana tulipata nyuzi joto 33.9. Utaona kwamba joto la jana lilikuwa limeongezeka kidogo ukilinganisha na siku mbili zilizopita. Lakini wastani wa joto kwa mwezi huu wa pili kwa maeneo ya Dar es Salaam ni nyuzi joto 32.6. Kwa maana kwamba hizi siku tatu zote zimekuwa na joto ambalo limekuwa liko juu ya wastani wa joto lile la mwezi wa pili. Na kwa upande wa Zanzibar pia viwango vya joto vilikuwa juu. Tarehe 9 33.7, tarehe 10 34.3 na jana tarehe 11 34.2, ambapo pia wastani kwa eneo la Zanzibar ilikuwa kwa mwezi huu wa pili tunatarajia kwamba iwe nyuzi joto 33.0. Kwa hiyo utaona kwamba kuna hizi point ambazo zimepanda, lakini pia tarehe 10 na 11 tumeenda mpaka 34 ambapo wastani ni 33. Maeneo pia ya Morogoro yalikuwa na joto kidogo ambalo lilikuwa juu. Kwa tarehe 9 ilikuwa 32.5, tarehe 10 32 na tarehe 11 33. Kwa upande wa Morogoro wastani kwa mwezi wa pili ni 32.5. Kwa hiyo utaona kwamba kwa Morogoro jana ndio joto kidogo lilikuwa juu kwa sababu lilikuwa limefika 33. Kwa maeneo ya Tanga na maeneo haya pia yalipata joto ambalo liko juu. Tarehe 9 tulikuwa na 32.3, tarehe 10 32.2 na jana joto lilipanda kwa maeneo ya Tanga hadi kufikia nyuzi joto 36 ambacho kilikuwa ni kiwango cha juu, kwa sababu katika mwezi wastani kwa eneo la Tanga ni 32.8. Kwa hiyo katika ujumla wake ni kwamba ukiangalia kwa hizi siku tatu, siku ya jana imekuwa na joto ambalo lilikuwa liko juu sana kwa maeneo haya ya pwani ya kaskazini, lakini maeneo ya Tanga yamekuwa na joto ambalo liko juu zaidi ukilinganisha na maeneo mengine. Hali hii imesababishwa na nini? Katika kipindi hiki ni kipindi ambacho jua la utosi liko katika maeneo ya nchi yetu. Tuna mfumo ambao tunauita ITCZ ambao unatembea na jua la utosi. Kwa hiyo mfumo huu uko kwenye maeneo ya nchi yetu, na ni kwamba tunapokuwa sasa na anga likiwa halina mawingu, likiwa anga ambalo tunasema sky iko clear, ina maana kwamba jua lile la utosi sasa linasababisha hali ile ya joto iweze kuwa ni joto ambalo ni kali. Hata wewe mwenyewe unapokaa ukalisikiliza, yani mwili unaona kwamba joto ni kali. Lakini joto linapotokea la namna hii, mara nyingi linasababisha unyevunyevu mwingi kwenye bahari. Kwa hiyo joto kama lile la jana ambalo lilikuwepo katika maeneo haya ya pwani limesababisha pia kuwa na unyevunyevu mwingi kwenye maeneo ya bahari, na utaona kwamba leo hali imebadilika kidogo, joto limepungua, lakini tumekuwa na hali ya mawingu. Kwa hiyo hali pia ya joto tunaitumia katika mifumo ya hali ya hewa kwa ajili pia ya kutoa utabiri wa hali ya hewa. Tunapoona kwamba joto limekuwa liko juu sana, lakini tukaona kwamba hata katika maeneo ya bahari kuna joto ambalo liko juu, tunajua kwamba unyevunyevu katika hewa utaongezeka, na kama utaongezeka, tukiangalia na mifumo ya upepo kwamba inavuma kuelekea wapi, tunaweza tukajua ni maeneo gani ambayo yanaweza yakawa na mawingu ambayo ni mazito, labda yakawa mawingu ya radi, au maeneo ambayo yatakuwa na mawingu ambayo yatasababisha mvua. Kwa hiyo kwa ujumla, joto la jana tunaona matokeo ambayo tumeyaona